Lakini pia wa fi dhalika Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema wa fi dhalika aidan min almasalih anna fi tazawuj al-insani min huna wa min huna wa min huna, miongoni mwa maslahi ya mtu kuoa sehemu hii akaoa sehemu ile akaoa huku akaoa kule, wujudu tarabut baina al-usar, inapatikana mafungamano ya kifamilia na wataawun na kusaidiana, watahab na kupendana, wataaluf na kuungana. Fayakthuru tarabutu baina almujtama, inakithiri mafungamano katika jamii, wataawunu baina alinsan, na kusaidiana baina ya watu, maa ansabi, pamoja na nasabu zake, wa asharihi, na wakwe zake, watarabut na mafungamano, yuinu ala umuri dini wa dunia jamia, mafungamano ambayo yanasaidia katika mambo ya dini na dunia. Nadhani mmeelewa. Mtu anapooa kwa mfano, mke wa kwanza kaoa Nzega, mke wa pili kaoa Dar es Salaam, mke wa tatu kaoa Mbeya, mke wa nne kaoa Dodoma. Tayari ashapata ndugu sehemu zote hizi, ashapata ndugu. Wewe kesho na kesho kutwa umezaa mtoto, mtoto wako amefaulia shule, anatakiwa kusomea Mbeya, na mume wako alioa Mbeya, hapati shida kwa sababu kule nyumbani yale mafungamano. Wewe hapo uko Nzega, lakini inawezekana ukaumwa, hospitali za hapa wakakupiga rufaa, huyu apelekwe Muhimbili. Kule Dar es Salaam mume wako alioa, ana mashemeji zake kule wako. Kwa hiyo mafungamano yanakuwa makubwa. Wewe Dar es Salaam hupajui, unapopajua ni hapa tu, wala hauna ndugu. Lakini kwa sababu mume wako alioa kule, ana ndugu na nini, mafungamano katika jamii yanakuwa makubwa. Lakini hata uchumi, mnapoona watu wa sehemu moja, kijiji kimoja, hakuna mnachokijua zaidi ya kile kijiji. Tabia zote zinakuwa za kijiji. Ukweni pale juu juu ya mlima, mume wako anatoka chini ya mlima, akili zenu zinakuwa za pale pale tu. Kama ni kilimo cha mihogo, mume wako elimu alionayo ni mihogo na wewe ni mihogo, nyote mnaishia kwenye mihogo. Lakini akiwa ameoa mwingine wa kulima kulima ndizi Bukoba, mwingine kalima mikorosho, mwingine nazi, kidogo akili inapanuka. Yawezekana wewe akili yako huna ushauri kwa mume wako, akaja mke wa pili akabadilisha familia, akaambia unajua mume wangu, sisi baba yangu au anafanya kadha na kadha, tukifanya kwa huu mtaji mdogo tunaweza tukafaulu. Mafungamano na faida za dini na dunia, alhamdulillah. Huwezi jua, huenda mke mwenzako akazaa mtoto, kesho na kesho kutwa akakupeleka hija wewe. Kwani mara ngapi tunaona mtu anampeleka mke wa baba yake kwa sababu mama yake ametangulia kufa, inabidi ampeleke mke wa baba. Yote hizi ni faida za kuongeza mke mmoja, wawili, watatu. Wakati mwingine inawezekana mtu akaoa mke watatu, yule mke watatu mama yake ni mkulima wa mipunga, kawa zake labda Tabora, akamzawadia michele, mkanufaika nyote. Kwa hiyo hizi ni katika faida za kuoa mke mmoja, wawili, watatu. Lakini wao wanaweka ngumu tu, unaweka ngumu, maisha yanazidi kuwa magumu. Na katika siri ya kuoa mke zaidi ya mmoja ni maisha kufunguka. Maisha yanafunguka, yanapendeza. Ukiona maisha yamekuwa magumu katika familia, mshauri mme wako aongeze mke. Akiongeza mke, Allah anaweza akafungua huku na pale.